Alipopokea akasema, wewe ni nani unayenipigia usiku huu? Nikamwambia mimi naitwa Chacha, mkuu wa mkoa wa Tabora. Chacha ni nani? Nikamwambia mkuu wa mkoa wa Tabora. Who are you by the way, mkuu wa mkoa wa Tabora unipigie simu usiku huu? Hukujua nipo kwenye starehe zangu Arusha? Yeye huyu nikarekodi na maneno hayo. Nikamwambia hivi unajitambua unachozungumza? Akasema nakutambua na najitambua. Tena ukome kama ulivyokoma ziwa la mamako. Sasa leo utoke hapo ukaripoti ukae kwa rasmi wewe. Amewasiliana yeye mwenyewe na watumishi sita kutoka ofisi ya waziri mkuu. Wanaenda, kuna tukio kubwa Geita. Akawaambia mkifika hiyo mida ya saa 2 saa 3 mtahudumiwa bila tatizo. Bahati mbaya wale watumishi wamefika hapa majira ya saa 3 usiku. Wakapiga simu huyu kuanzia hiyo saa 3 usiku mpaka saa 4 simu haijapokelewa. Ikaja kupokelewa saa 4:30 usiku. Aliwatukana matusi ya nguoni huyu bwana. Akawaambia nyinyi ni nani mnanipigia usiku huu simu? Mimi nipo kwenye starehe zangu. Huyu. Who are you by the way? Aliyekupa mamlaka ya kunipigia mimi manager wa kituo wa GPSA usiku huu niamke niache starehe zangu nije kuhudumia? Nani aliyekupa mamlaka hiyo? Unajua mimi nikafikiri wale jamaa wamekaa hapa watumishi sita kutoka ofisi ya waziri mkuu. Wana magari, asubuhi kuna tukio Geita na waziri mkuu, aidha na waziri mkuu au naibu waziri mkuu ndio mgeni rasmi. Majibu aliyojibiwa na manager, bora angekuwa afisa mwingine. Manager wa GPSA mkoa wa Tabora ndio hayo, na yeye mwenyewe anasema. Wakatutafuta, mwisho akanitumia message saa 5 usiku. Nilivyoiona message ile nikawapigia, wakanieleza walichokumbana nacho hapa. Nikamwambia hebu nipeni namba, ni kweli ni manager wa GPSA watukane kiasi hicho? Wakasema ndio mkuu. Nikampigia na kweli akapokea, simu moja tu akapokea. Alipopokea akasema wewe ni nani unayenipigia usiku huu? Nikamwambia mimi naitwa Chacha, mkuu wa mkoa wa Tabora. Chacha ni nani? Nikamwambia mkuu wa mkoa wa Tabora. Who are you by the way, mkuu wa mkoa wa Tabora unipigie simu usiku huu? Hukujua nipo kwenye starehe zangu Arusha? Yeye huyu nikarekodi na maneno hayo. Nikamwambia hivi unajitambua unachozungumza? Akasema nakutambua na najitambua. Tena ukome kama ulivyokoma ziwa la mamako. Sasa leo utoke hapo ukaripoti ukae kwa rasmi wewe. Nisikute ofisini hapa. Ukae kwa rasmi wewe nani uliyehudumia wateja wale? Ukaimu kituo hichi mpaka mamlaka yako itakapofanya vinginevyo. Umenielewa? Utoke hapa saa hizo mkabidhi huyo, ukakae pale kwa rasi. Wewe Silva kaimu kituo hichi mpaka mamlaka itakapofanya vinginevyo. Tunaelewana? Na uhudumie watu. Wakihitaji huduma usiku na mchana wahudumiwe. Tupo katikati hapa, lazima tuhudumie watu.
Mkuu wa mkoa, naomba nikujibu, hatukuchukua pesa, ila pale tulikuwa tunawapa maelekezo. Baadaye, baada ya kwamba kuwasimamisha kuomba utaratibu, tulivyoambiwa kuhusu kupita diversion, walipita kesho yake. Bosi akasema hivi, tutakuja kuongea nao ofisini then tuwape utaratibu mwingine. That day walipita Jumapili na Jumatatu, tukawa hatutaki kuwasimamisha kwa sababu tulikuwa tunasubiri utaratibu kutoka huku.
Walikaa kwa muda gani?
Pale tulikaa nao dakika almost 7 kwa sababu lengo nilikuwa nataka wao kutoa taarifa kwao na kuja kwetu.
Aliyechukua hela ni nani? Nyinyi wawili, si ndio mliokuwepo?
Mkuu, hatukuchukua pesa pale.
Mtu akikamatwa adhabu yake ni mnachukua hela mnaweka mfukoni, mnamwachia au anachukuliwa hatua.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mtu anapozidi kwa sheria inavyodai na ndivyo inavyotakiwa iwe. Akishazidi pale, kwa sababu mzani ule hautumiki kutoza faini, anaenda kwenye mizani ambayo iko karibu. Mfano huyu anafanya kazi hapa, angeenda Ilala Nguru akapimwa, na ile mizani ndio inajua ni faini kiasi gani anatakiwa mtu yule alipwe, yaani atoe kama faini ya damaging factor. Huo ndio utaratibu. Kwa hiyo kama kuna utaratibu huo waliofanya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni wa kwao na sio wa taasisi. Kwa hiyo ni kama kuchukuliwa sheria, wachukuliwe wao kama individual, kwa sababu hiyo kazi hawajatumwa na ofisi kwenda kufanya hayo.
Hawa bwana, hizi nidhamu za ovyo ovyo za kijingajinga hizi lazima tuziondoe. Hatuwezi kupata kashfa kama mkoa, na wewe manager wa TANROADS mkoa, kashfa hiyo ni kwako, kwamba tumesimamishwa na TANROADS mkoa hapa tumekaa kwa tangu wanasimamishwa, najua mpaka wanatoa hela, najua. Kwa hiyo hawa mabwana hawa wawili hao watafute kwa kuwapeleka hao. Hizi nidhamu lazima tuzikomeshe ili twende sawa.
Unanielewa?
Naam.
Hatuwezi, kama mtu anakosa achukue hatua ya kinidhamu, na kama anasamehewa asamehewe kwa utaratibu wa kibinadamu, sio kuchukua hela unaweka mfukoni alafu unamwachia. Maana yake ni nini?